Sasa sio hapa tu, hao wasanii wengine hata wakifa baadhi ya wasanii wenzetu hawatokei, wanaruka zao. Nafikiri wao wanafikiri wanalinda brandi, lakini matatizo sio ya mtu mmoja. Leo unaweza kuona nafasi fulani, kesho ukawa hauna kabisa, na ni ushamba. Unajua wasanii wengi Tanzania wamekuwa mastaa, hawakuwa wameandaliwa kuwa mastaa. Ni kitu ambacho kama kimewakuta tu, yani mtu amejikuta yeye tayari ni star, hakuandaliwa. Lakini watu walioandaliwa kwenye misingi, huwezi kuacha kuja kwenye misiba kama hii ya mtu mzee wetu ambaye alikuwa ni kiongozi, ameacha alama kubwa kwenye nchi yetu. Lakini sio Lowassa tu, hata huko mtaani mtu akifa, unajua kufa ni kufa, kufa hakuna msanii, hakuna star, hakuna underground. Unaposikia mtu amekufa, amepata matatizo, wewe ukasema wewe ni msanii, huwezi, wewe ni mpumbavu wa mwisho ambaye huna maana. Na mimi niseme kwa sababu mimi ndio msemaji mkuu wa chama cha waigizaji Tanzania, msemaji wao ni mimi. Mimi niwaambie kama kuna waigizaji ambao wanadhani watakuwa hawashiriki matukio kama haya, hatutawazika wakifa, watazikwa na siti. Wajitokeze kuzika watu, sio viongozi tu, hata akifa mwanajamii wa kawaida, kwa sababu hata sisi kazi tunazozifanya bila watazamaji ambao ni raia wa kawaida, nani atatutazama? Nani alotupandisha kama sio waigizaji wanaoangalia hizo jua kali ambazo leo kila ukipita watu waita mjomba mjomba? Nani angenifikisha hapo nilipo? Nani angewafikisha hao wanamuziki walipo?
Tunaomba magari yaliyowabeba familia yasogee, magari yaliyowabeba wanafamilia yasogee, magari yaliyowabeba wanafamilia
Sisi tumefikishwa tulipo na watu wa aina mbili. Kwanza waandishi wa habari ninyi, lakini wengine ni hawa watazamaji wetu. Kwa hiyo wasanii kuto kushirikiana na jamii na matatizo kama haya, huo ni ushamba. Yeah.
Hapo hapo tuiweke sawa hii.
yasogee.
Mheshimiwa Paul Makonda alifika pale nyumbani kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, aliwaonya viongozi na watu ambao wanataka kufika kwenye msiba wa Lowassa na kujiweka kimbelembele.
Tunaendelea.
Alitoa tamko hilo. Watu walidefine ile picha kwa namna mbili tofauti. Kuna watu hawakufika kabisa hospitali kwenda kumwangalia Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, wengine hawakumtakia hata jambo la heri Mheshimiwa Lowassa alipokuwa anaumwa. Kauli ya Mheshimiwa Paul Makonda kwenye kuitoa kwenye hadhara ilikuwa sawa na alikuwa yuko haki kuizungumza vile.
Kwake yeye ni sawa, kwa sababu pengine nayo ni sehemu ya kueneza chama. Kwa hiyo kwake yeye ni sawa kwamba alikuwa anawaambia, na watu wanaowaambia ni watu wa mlengo wake, sio watu wa mlengo wetu. Sasa hatujajua, mimi sijui kwenye milengo yao ya CCM, kwa sababu mimi sio CCM, sielewi huko kwenye mlengo wao huwa wanaonyana vipi. Kama ndivyo ilivyo kwao ni sawa, lakini kwetu sisi pia tuna namna yetu ya kuonyana. Kwa mfano mimi kama mwigizaji, lakini kama msemaji mkuu wa waigizaji wote Tanzania, nasema mwigizaji asiyeshiriki matukio kama haya, huyo ni mshamba. Yeah.
Okay, sawa. Umezungumzia swala la nyinyi waigizaji mnaonyana vipi kwenye swala zima la kutokea kwenye matukio yoyote. Ikitokea mtu anaumwa na nyinyi kama waigizaji, iwe ni mtu wa serikali ama sio wa serikali, nyinyi kama waigizaji huwa mnafanya nini kwa ajili ya kufikisha michango yenu ya kumpa pole ama pia kumtembelea yule mgonjwa?
Sisi tuna uwezo wa kusaidia watu wasiojiweza, maskini, yatima. Hawa watu wa serikali wanasaidiwa na serikali yao.
Kutoka viwanja vya Karimjee kwenye kumwaga aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, tuko na mpambanaji mwenzetu naye mwanaharakati naye amefika hapa, tunataka tuzungumze naye machache juu ya msiba huu. Habari yako bro?
Shwari shwari shwari.
Kwanza pole, na pia tunajua tumepigwa pigo kwa Watanzania wote.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Sawa, mimi nataka tufahamu taarifa za msiba wa mheshimiwa aliyekuwa mpendwa mpambanaji kwenye siasa Edward Ngoyai Lowassa ulizipata zikiwa wapi, na tunataka tupate mawazo yako juu ya maisha ya Edward Lowassa alivyokuwa akitumikia chama cha CCM, pia kwenye alivyotoka CCM.
Mimi kwa bahati nzuri sana mimi nilifanya kazi na Lowassa mwaka 2015. Yaani ile panga pangua, nilikwenda naye kila mahali kwa sababu mimi ndo nilikuwa kiongozi wa wasanii wote waliokuwa Ukawa, waliokuwa wanamsupport Lowassa, kwa sababu mimi binafsi mimi nilikuwa naamini katika Lowassa. Unajua ni maneno ambayo siwezi kuona aibu kusema, sijui kuogopa, sio aina ya vitu ambazo naweza kuogopa. Lakini mimi nilikuwa naamini katika Lowassa. Kwa nini? Kwa sababu huko nyuma tulikuwa tuna changamoto zetu kama tasnia ya filamu ambazo tulikwenda kwa viongozi mbalimbali walishindwa kuzitatua. Lakini mimi niliorganize wenzangu wachache, kwa mimi, wakina Ray, watu kibao, wakina Aunty Ezekiel, watu wengi, tukamfuata mzee, tukampelekea document inayoonyesha utatuzi wa kero za tasnia ya filamu. Yule mzee alivyozisoma akasema hizi zinawezekana, mkinisapoti mimi nikiingia Ikulu hizi naweza kuzitatua. Kwa hiyo kwa msingi huo Mimi nikajikuta mimi ni namba moja. Nilikuwa kama MC wake, nilikuwa naongoza mikutano yake yote aliyoifanya mwaka 2015 pamoja na wasanii wengine tukiwa na wakina Nay, wakina Roma na watu wengi, lakini mimi nilikuwa kama kiongozi wao. Kwa hiyo mzee nilimfahamu kwa sababu nilikuwa nakaa naye mara nyingi, tunazungumza, ananiita ofisini na kwenda tunazungumza na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa aina ya mzee kama Lowassa, mimi ambaye nilikuwa nawishi kwamba siku moja aje kuwa rais wa nchi hii, nimepoteza kitu kikubwa, kwa sababu ni mtu ambaye ukikaa naye ndio unamuelewa kwamba ni mzee ambaye kwanza alikuwa hataki jambo likwame, alikuwa hataki watu wapate changamoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumepoteza, taifa hili limepoteza mtu. Achilia mambo ya Chadema, Ukawa, mambo ya CCM, kiujumla taifa la Tanzania limepoteza mwanasiasa ambaye ukimwacha Nyerere peke yake kwenye nchi hii tangu uhuru, Nyerere peke yake baba wa taifa ndiye mtu pekee aliyemzidi ushawishi Edward Lowassa. Hajawahi kutokea Tanzania mtu mwenye ushawishi wa aina ya Lowassa. Sio mtu mmoja, hata wakiungana viongozi wote waliowahi kuongoza taifa hili, hakuna aliyefikia hata nusu ya kukubalika ndani ya Chama cha Mapinduzi, nje ya Chama cha Mapinduzi. Lowassa alikuwa anakubalika na kila mtu. Kwa hiyo ni mtu wa pili kutoka baba wa taifa mwenye ushawishi kwenye taifa letu. Utaona ni kwa namna gani taifa limepoteza mtu.
Ni mtu wa pili mwenye ushawishi ukitoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi umeniambia ulifanya naye kazi kwa ukaribu sana na umesema kabisa wewe ndio ulikuwa ni kama MC kwake. Huenda kwa kile ambacho alikifanya au alikigusa kwenye maisha yako inaweza kawa imebaki historia kubwa. Nataka nifahamu, kuna watu wanazungumza mengi mazuri na mabaya. Wengi ambao wanazungumza mabaya ni wale ambao wanaweza wakawa wanaitakia mbaya zaidi chama cha CCM, au kwa wale ambao wanazungumza mabaya, huenda wewe ukatusaisha kwenye hili. Watu wanasema Lowassa huenda hakufikia kwenye ile level ya kutaka kutukuzwa kama hivi tunavyosema sisi.
Mimi nimefanya kazi na yule mzee, kwa hiyo mafanikio mengi sana niliyapata kupitia yeye. Moja ya mafanikio, mimi nilinunua nyumba kwa fedha nilizozikusanya kwa kufanya naye kazi. Kwa hiyo utaona nilikuwa sio nilijenga, nilienda nilinunua nyumba keshi kwa sababu ya hela niliyoipata kwa kufanya kazi naye.
Tunaomba yale magari ya kuwachukua msafara wa familia yasogee.
Kwa hiyo utaona ni mzee fulani ambaye alikuwa anapenda ukiwa na mawazo anakuwezesha.
Magari yanayo wachukua familia yasogee.
Kuna wakati tuliwahi kwenda ofisini kwake mimi, Haji Adam na Aunty Ezekiel, tulikuwa tuna mawazo yetu ambayo tunataka kufanya jambo fulani.
Sasa watu wengine na viongozi wengine naomba tupishe ili familia nayo iweze kupewa heshima za mwisho.
Tulipomweleza alivyotuelewa tu, huwezi kuamini, yule mzee alitupa milioni 50 kesh.
Familia inakuja, naomba tuwaheshimu, tuwapishe, watoe heshima, wakati magari yale yaliyowabeba familia yasogee.
Akatuambia kesh, nendeni mkafanikishe wazo lenu. Kwa hiyo kwangu mtu kama mimi, yani ukiniambia kuhusu Lowassa sijui, sijawahi kuona ubaya wake. Yani ukiniambia naweza hata kukupiga ujue, kwa sababu ni mzee namjua. Yani mimi sijamsoma kwenye magazeti, nimekaa naye, nimefanya naye kazi, nimesafiri naye, kuna mikoa tumeenda tumelala hoteli moja. Kwa hiyo ni mtu ninayemfahamu kwa sababu nimekuwa naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli tumepoteza sisi wa Tanzania, na sisi tasnia ya filamu tumepoteza zaidi. Tasnia ya filamu kumkosa mzee Lowassa ni pengo kubwa sana.
Tangazo, tangazo. Magari yanayohusika na kuwabeba wanafamilia, tafadhali yasogee.
Sawa, mimi nataka tuliweke sawa hili. Kumekuwa na kasumba kwa wasanii wengi wa films hususani kwenye upande wa maigizo.
Magari yanayohusika kuwabeba wanafamilia, ninaomba tafadhali yasogee.
Watu wengi tunaona wanatokea tu kwenye sehemu za bata na vitu vinginevyo, lakini kwenye matukio masiba ya msiba au matukio makubwa ya msiba kama hivi, wengi wanakuwa wanakimbia.
Asante.
Hususan umewataja watu wengi hapa, kina Ray, umewataja kina Nay wa Mitego na Msaga Sumu alikuwa ni mtu ambaye alipewa kabisa zawadi ya gari.